Ipo nguvu ndani mwake. Ukimkuta mtu anaponya mapepo, anawafungua watu, anawakomboa watu, si yeye anayewakomboa, bali ile mamlaka iliyomo ndani mwake ndio inayofanya kazi ndani mwake, ndio inayofanya kazi ndani mwake. Kuna watu wamekuwa wanashindwa kuelewa, na ndio maana kwa kuwa unashindwa kuelewa, unajikuta unaweza ukawa unahangaika sana, kwa kuwa huelewi jinsi ya kuitumia mamlaka ambayo Yesu alishakupa ndani mwako, au hujui jinsi ya ile mamlaka ambavyo inavyotenda kazi ndani mwako. Karibu sana na kukaribisha tena popote ambapo ndo somo limeshaanza hivyo, linaitwa nguvu ya mamlaka iliyomo ndani yako. Nguvu ya mamlaka iliyomo ndani mwako. Nitatoa ushuhuda kidogo. Kuna mtu mmoja akafika hapa anateseka na HIV, ukimwi. Baada ya kufika hapa kanisani, ukimwi ukiwa alishateseka na ule ukimwi, kaja akiwa alishakata tamaa ya kwamba atapona tena. Lakini baada ya kufika hapa, neno moja tu ambalo lilitamkwa na likasimama kuleta uponyaji kwake. Kuanzia leo utaenda kupima ukimwi kwako hautakuwepo. Kwa kuwa tayari katoka huko akiwa na imani, akapokea neno amina kwamba kwangu ndani mwangu hakuna HIV. Na alipoenda kupima akakutana HIV kwake haipo. Ni kutokana na nini? Kwa mara ya kwanza aliipokea mamlaka, akaambiwa bwana wewe una HIV. Kwa kuwa hata kama ndani mwake HIV ilikuwa haipo, kwa kuwa tayari ameshapokea lile neno kwamba wewe una HIV, tayari anaitengeneza mamlaka ya HIV ikae ndani mwake. Ina maana hata akienda kupima ile mamlaka lazima ionekane ndo yenyewe imo ndani mwake inayotenda kazi. Mamlaka ni nini? Au tunapoongelea nguvu ya mamlaka ni nini? Tunaposema nguvu ya mamlaka ni uwezo na nguvu iliyomo ndani mwako yenye kufanya maamuzi inavyotaka yenyewe, si wewe unavyotaka. Mamlaka ni uwezo na nguvu ambao umo ndani ya mtu yenye kutaka kufanya maamuzi, yani inayoamua ikupeleke inavyojisikia yenyewe, kwamba nataka ukanywe pombe, itakuinua tu, utaenda kunywa pombe, utake usitake, uwe una pesa uwe hauna, utaenda kwenye sehemu ambapo anapokunywa pombe na pombe utakunywa. Nataka leo kazini, ile mamlaka kwa kuwa imo ya kuzini ndani mwako itakuinua hapo na utaenda kuzini, kwa kuwa ni nguvu na ni uwezo ambao umo ndani mwako wa kuweza kukupeleka unavyotaka wenyewe. Lakini ikiwepo mamlaka ya kumwabudu Mungu, utake usitake, kanisani utaenda, kwa kuwa ipo mamlaka ya kumwabudu Mungu na kumpenda Mungu. Kwa hiyo vyovyote vile utakavyotaka, lazima ile mamlaka ifanye kazi. Kuna watu wamekuwa wakija hapa miaka na miaka wameteseka, kazi hawapati. Lakini cha ajabu, mtu akifika hapa ni rahisi sana. Pastor Richard anaishia tu kumfundisha kama anavyofundisha, kunaishia kuongea kwamba ukitoka hapo wewe utaenda kupata kazi. Kwa kuwa tayari ile mamlaka ya kutokupata kazi imevunjwa, imekuja mamlaka ya kupata kazi. Lazima ile mamlaka ya kupata kazi akapate kazi. Kwa hiyo hata wewe ambaye unayenisikiliza unateseka na kuhangaika kwa sababu umeruhusu mamlaka za mateso ziingie ndani mwako, umeruhusu mamlaka za magonjwa ziingie ndani mwako, umeruhusu mamlaka za madeni ziingie ndani mwako, umeruhusu mamlaka za utumwa ziingie ndani mwako. Lakini siku ukija kuelewa hiki ninachokifundisha, ndio maana huwa nawaambia watu fika Morogoro Geita Dakar, ninapofundisha kwenye redio na kanisani, Ni rahisi kunielewa zaidi unapokuwa unaniona ninapoelekeza, sababu natoa na mfano wa kuweza kukusaidia kuelewa ni nini ninachokiongelea. Kuna mambo ambayo yanakujulisha kwamba ndani mwako ipo mamlaka inayoendesha maisha yako. Haya mambo nitaenda kuyataja, na pia nitaenda kutaja na vitabu. Na ninarudia tena, nasema chochote ukiona kinasimama kuwa na nguvu, kinakwambia mimi nina nguvu zaidi yako. Kwa hiyo kinakwambia kina mamlaka wewe zaidi yako, ili ukiondoe lazima uende kwa mtu mwenye mamlaka kukizidi hicho kitu, na ndipo kikaondoka. Mamlaka kwa mamlaka huwa zinaondoana wao wenyewe. Kwamba kwa mfano manager, unamkuta manager, wewe mfanyakazi wa kawaida wewe utaweza kumuondoa kazi manager. Manager ataondolewa labda na mkurugenzi wake. Manager ana uwezo wa kuja wewe kwako mfanyakazi wa kawaida kukwambia kuanzia sasa hauna kazi, nisikuone tena hapa kazini. Na utatii, si kwamba yule kwa kuwa ameongea kwa sababu anayo mamlaka kwako ya kukwambia uache kazi, na hautaweza kuendelea kuja kufanya nini kazi kwako. Lakini na yeye manager ili aondolewe lazima aje wa juu yake, na ndivyo vinavyotenda kazi katika ulimwengu wa roho. Mamlaka zote unazoziona au matatizo yote unayoyaona yanakaa ndani ya watu ni kwa sababu yamepewa nguvu na yule muhusika, yamepewa mamlaka na yule muhusika. Sasa wewe ambaye sasa si muhusika, ili uweze kwenda, lazima umfundishe yule mtu akatae kwanza yale mamlaka ili awe huru. Wewe ukija ni rahisi kusema tu bwana, madeni ondoka, kwa kuwa mtu mwenyewe muhusika hawataki. Inakuwa ni rahisi yule mtu kumkomboa. Sasa wewe unaenda kukemea yani naongelea wachungaji wenzangu hapa, unaenda kukemea mtu unamwambia madeni ondoka, yeye mwenyewe anapenda kukopa, mamlaka ya kukopa imo ndani mwake. Alafu unamwambia madeni kuanzia sasa nakuombea asikae, sijui nini, madeni kuanzia sasa. Au mtu unamwambia kwamba asizini, au unamwombea roho ya uzinifu aache, yeye mwenyewe anapenda kuzini. Lazima umfundishe kwanza yule mtu madhara yake, kwamba ipo nguvu hii na kutumikisha wewe, inayosababisha wewe uende jinsi ambavyo yenyewe inavyotaka, si wewe unavyotaka. Kuna mtu anapenda kuumwa? Hakuna. Kuna mtu anapenda apitie matatizo? Hakuna. Kwa nini mtu anapita kwenye matatizo? Ipo nguvu imeingia kwake ikakamata ile nguvu. Haleluya. Kuna mambo ambayo naenda kutaja. Jambo la kwanza, mamlaka huwa ina nguvu ya kufanya maamuzi yote ndani mwako, kama tu una hali ya kuwa unafanya